Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pasco Kapela au niiteni Maganga Mjomba. Jomba la Watanzania ni yule King, the African King for everybody. Ndugu msikilizaji, siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo tulipaswa tuwe katika sehemu ya 11 ya simulizi hii, lakini kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu hatukuweza kulifikia lengo la kuendelea na sehemu ya 11. Hivyo basi, kwa wale walioathirika kisaikolojia kwa namna moja ama nyingine baada ya kuwa hatukuweza kulifikia lengo, basi nichukue fursa hii kuwapa pole, lakini nichukue fursa hii kuwaambia kwamba leo tunaanza upya kabisa katika sehemu hii ya 11. Simulizi hii inaitwa Moyo Umebeba Mengi. Ni simulizi na hadithi ya maisha, ikiwa leo ni sehemu ya 11 ya simulizi. Mapito ya kila mwanadamu yanategemeana na jina alilopewa na wazazi wake. Jina utakalompa mwanao ndilo jina litakalobeba hatima ya mwanao. Je, hilo jina ulilompa mwanao ulilitolea wapi? Na je, unajua maana ya jina hilo? Au ulimpa jina la bibi yake? Au ulimpa jina la babu yake? Sio vibaya mwanao kumpa jina la wazazi wako, lakini ni vyema zaidi kama mwanao ukampa jina jipya, jina jipya ambalo katika ukoo wenu halipo kabisa. Maana tafsiri ya jina jipya katika ukoo ni ufunuo mpya pamoja na agano jipya. Jina jipya ni sawa na mgeni njoo, mwenyeji apone. Hivyo basi, wapeni watoto wenu majina mapya ili mpate kuyaishi maisha mapya. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Safari za maisha ya mwanadamu zimejawa na changamoto zisizokwisha. Kila kukicha leo hafadhali ya jana. Lakini pamoja na yote hayo, hakuna kitu kinachoumiza zaidi kama mtu anapopoteza tumaini na kukosa tumaini jipya. Ni kweli maumivu pekee ndiyo yanayomkomaza mtu ili mtu huyo aje asimame imara katika siku za usoni. Lakini ni bora maumivu hayo ukaishia tu kuyaona kwa mwenzako, lakini usiombe yakufike wewe. Yakikufika wewe, utatamani dunia ipasuke kisha uingie ndani yake ufe. Lakini hautakufa, bali utaishia tu kutapatapa kama mfamaji. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Baada ya safari ya masaa mengi kwa umbali mrefu, sasa wakati huu Rozi anafika katika stendi kuu ya mji mkuu uitwao mji wa Tabasamu. Huu ni mji mkubwa kuliko, ni mji uliojawa na kila aina ya watu. Huu ni mji ulio mpya kwake yeye Rozi. Huu ni mji uliojaa na kila aina ya hanasa za kidunia. Ni mji wenye majumba mazuri, huku mengine majumba yakiwa marefu kwenda juu, yani maghorofa. Kwa mara ya kwanza Rozi anaikanyaga hii ardhi ya huu mwaka ya huu mji mkubwa uitwao mji wa Tabasamu. Rozi sio mwenyeji katika mji huu kwa sababu hii ni mara yake ya kwanza anatinga katika mji huu. Rozi hakuwa na mtu wa kumpokea kama mwenyeji wake, hivyo Rozi Alichukua begi lake kisha akashuka kutoka ndani ya basi. Nyakati hizi zilikuwa ni nyakati za usiku wa saa 5 kuelekea usiku wa saa 6 za usiku. Hivyo Rosie alivyoshuka kwenye gari alijikuta anagombaniwa na mabodaboda. Oh sister, wapi yo sister? Nilikuwa nataka gesti ya bei rahisi, nitaweza kupata kweli? Zipo sisteri, lakini zinaanzia shilingi 15,000. Ndugu msikilizaji, Rosie alipanda kwenye boda kisha dereva alimpeleka Rosie katika guest house iitwayo World Guest House, ikiwa ina maana kwamba dunia nyumba ya kulala wageni. Rosie alifikishwa eneo hilo, alilipia kisha akalala na kulala. Baada ya usiku kuisha, hatimaye sasa leo ni siku nyingine, ni siku ya asubuhi, mwanzo wa siku. Rosie ameamka, amepiga mswaki pamoja na kuoga, kisha Rosie akajisemea moyoni,
Nakushukuru sana Mwenyezi Mungu wangu kwa kuwa umenifikisha katika huu mji nikiwa niko salama. Sasa hapa ninahisi njaa sana, itanibidi nitoke nje ili nikatafute sehemu wanapouza chai.
Rosie alitoka nje kisha alienda reception na kumuuliza yule dada mhudumu wa pahala hapo sehemu ambako wanapouza chai. Rosie aliweza kuelekezwa. Hatimaye sasa Rosie yuko kwenye mgahawa akinywa chai. Na baada ya sasa Rosie kuwa amekunywa chai, Rosie alianza safari ya kurudi katika ile gesti. Rosie akiwa barabarani anajirejesha. Basi alikuwa akijiongelea mwenyewe juu ya kupanga maisha mapya na jinsi atakavyoanza kuishi katika huu mji ulio mpya kwake.
Pesa nilionayo kwenye simu yangu ni shilingi 2,500,000. Kiukweli siwezi kuishi gesti kwa muda mrefu, hivyo itanibidi nitafute madalali wa nyumba katika mji huu ili wanitafutie chumba cha kuishi.
Ndugu msikilizaji, kutokana na mawazo mengi yaliyokuwa yakimzunguka akilini mwa Rosie, basi wakati Rosie akiwa anatembea kuelekea kwenye ile gesti aliyokuwa amepanga, ndipo kwa bahati mbaya alijikuta amepasahau na kupotea kabisa na kushindwa kujua ni wapi palipo na ile gesti.
Jamani, tayari nimeshapotea.
Wakati Rosie akiwa katika kuvuta kumbukumbu kwamba ni wapi alipoiacha gesti hiyo house, ndipo bodaboda mmoja akawa amepita, ndipo Rosie alimsimamisha, kisha Rosie alimuuliza bodaboda huyo,
Samahani kaka yangu, nilikuwa naomba kuuliza.
Uliza tu sisteri, uliza usijali.
Nauliza guest house moja hivi inaitwa World Guest House.
Naijua dada hiyo. Kwani wewe ni mgeni katika mji huu?
Ndiyo kaka.
Sasa dada, hiyo gesti mimi ninaijua, lakini hiyo gesti iko mbali sana na hapa.
Jamani kaka yangu, hiyo gesti ninayoitafuta mimi haiko mbali, ila tu mimi nimeusahau mtaa ambao gesti iliyopo.
Dada, hiyo gesti iko mbali bwana. Kama vipi nilipe pesa ukae kwenye chombo nikupeleke, au kama vipi mimi nisepe zangu. Ndugu msikilizaji, huyu bodaboda alideshi ni kama anataka kuondoka. Rosie, ndipo Rosie aliweza kumuuliza,
kwani kaka yangu nikulipe bei gani ili unipeleke huko?
Nilipe shilingi 20,000 tu.
Kaka yangu, pesa yote hiyo?
Dada, unadhani ni karibu huko? Ni mbali.
Basi kaka yangu, mimi nitakupa 10,000.
Hapana, labda unipe shilingi 15,000. Ndugu msikilizaji, japokuwa kishingo upande, Lakini Rozi alipanda kwenye hiyo boda, maana alikuwa hataki kabisa kuendelea kutangatanga katika mji huu. Alitaka kufika katika gesti hiyo kwa haraka sana. Sasa wakati boda huyo akiwa anaendesha pikipiki hiyo, basi boda huyo alikuwa akijisemea moyoni mwake, kiukweli ile chale aliyonichanja yule babu kwa kweli inafanya kazi vizuri sana. Maana ile chale aliyonichanja yule babu inafanya kazi vizuri sana. Na pia ile dawa ya kiini macho aliyonipa mjomba wangu, hakika kumbe inafanya kazi vizuri sana. Ile chale ya ngekewa ni nzuri sana. Maana huyu binti wakati anatoka kwenye ile gesti nilimpulizia dawa ya kiini macho ili apotee. Sasa hapa itanibidi nikampulizia na ile dawa ya kiini macho ili aweze kupotea kabisa, ili mimi niweze kupata pesa. Kwa hiyo hapa nikirudi nichukue pesa yangu nimzungushe we, hapa nimzungurushe we, alafu niende nikaichukue shilingi 15,000 kirahisi. Asante sana mganga wangu. Ndugu msikilizaji, kumbe boda huyu ndiye aliyesababisha Rozi apasahau katika gesti hiyo aliyokuwa amepanga kwa kutumia dawa ya kiini macho. Kumbe mchezo wa huyu bodaboda ni kwamba anawapulizia watu dawa ya kiini macho ili wapotee. Wakishapotea njia, basi ndipo yeye anawafuata na kuambia kwamba yeye ni bodaboda, huku akiwa amejichanja chale ya mnyama aitwaye ngekewa. Ila kwa wale ambao hawamjui ngekewa ni nani na wala hawajui ngekewa ni nini, sasa ngojeni niwapashe habari. Ngekewa ni mnyama mwenye bahati kuliko wanyama wote msituni. Yaani ngekewa anaweza kupita karibu kabisa na simba mwenye njaa kali, lakini simba asiweze kumtafuna. Au ngekewa anaweza akaenda mtoni kunywa maji huku mamba wakiwa wapo nje, lakini wasimtafune mamba hao. Huyu ndiye mnyama aitwaye ngekewa. Huyu ndiye mnyama aitwaye ngekewa. Ni mnyama mwenye bahati kuliko wanyama wote katika msitu. Ni mara nyingi sana waganga wa kienyeji humtumia mnyama huyu katika kazi zao za uganga. Kama mtu akichanjwa chale na kuwekewa dawa ya ngekewa, basi mtu huyo atakuwa ni mtu mwenye bahati kama ngekewa. Mtu huyo akiwa ni mfanyabiashara, basi biashara zake zitashamiri na kuwa juu zaidi. Huyo ndiyo ngekewa. Hivyo basi, huyu jamaa ambaye ni bodaboda, yeye alikuwa amechanjwa chale mbili, chale ya kini macho pamoja na chale ya ngekewa. Boda huyu aliendelea na safari ya kumwendesha mteja wake kwa kumzungurusha tu, maana gesti hiyo haikuwa mbali. Sema tu Rozi ni mgeni kabisa. Sasa kwa bahati mbaya, wakati boda huyo akikatiza katika barabara kubwa, ndipo alikutana na gari kubwa aina ya Fuso, wakagongana uso kwa uso. Kiukweli ilikuwa ni moja kati ya ajali kubwa kuwahi kutokea katika mji huu. Hii ilikuwa ni ajali kubwa zaidi kutokea ama kutazamwa katika taswira ya ajali kubwa mbaya kutokea katika eneo hili. Baada ya ajali hiyo mbaya kutokea, basi ilibainika kwamba yule dereva yeye alifariki papo hapo, lakini yeye Rozi alikuwa katika hali mbaya zaidi. Yeye Rozi alikimbizwa hospitali, katika hospitali kubwa iliyokuwa ikitoa matibabu katika hali ya juu zaidi. Yeye Rozi alikuwa yu mahututi, yuko mahututi kabisa, yuko vibaya kweli kweli, yuko taabani Rozi. Rozi sio leo wala sio wa kesho. Na sababu ya ajali hiyo ni tamaa tu za huyu boda na tamaa zake ndizo zilizomponza boda huyu mpaka kupelekea kupoteza maisha na kumwacha mwenzake Rozi akiwa katika hali mbaya ya kifo. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Hapo mwanzo Rozi alikuwa akiitwa Siwema, lakini kutokana na changamoto za maisha aliamua kubadili jina mpaka dini ili kuyabadili maisha yake na kuwa maisha mapya. Lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya kiukweli, lakini kwa bahati mbaya leo amepata matatizo. Japokuwa alibadilisha jina na dini, lakini kwa habari ya kushangaza pamoja na kusikitisha, katika kiwango cha millennium ndio kwanza changamoto zimeongezeka na kuwa kubwa zaidi ya mwanzo. Ndugu msikilizaji, kubadilisha dini sio kumaliza wala kupunguza matatizo, lakini pia kubadilisha jina sio ndo kubadilisha hatima. Na pia matatizo katika maisha ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Matatizo hayakimbiliki, kwa maana ukiyakimbia matatizo basi utayakuta huko uendako, huko ulikokimbilia. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha, ikiwa ni sehemu ya 11. Jina la simulizi ni Moyo Umebeba Mengi. Taarifa za ajali hiyo zilienea na kuwafikia wengi sana kupitia vyombo vya habari. Ndugu msikilizaji, wakati huu ningependa nikupeleke kule ambako aliko Marijani pamoja na mke wake Mwanji katika nyakati hizi za jioni. Katika nyakati hizi za jioni, mke pamoja na mume wako sebuleni wanatazama TV. Ndipo wakapata kusikia taarifa ya habari ikiendelea. Taarifa hiyo ya habari ilikuwa ikisema kama ifuatavyo: Imetimia saa 10 kamili za usiku, saa 10 kamili za jioni. Hii ni taarifa ya habari. Lakini kwanza, kabla ya taarifa kamili ya habari, kwanza ni mukhtasari wake. Katika mji wa Tabasamu ulioko katika nyanja za juu kusini Manjata, kuna ajali kubwa imetokea hii leo na kusababisha mtu mmoja kufariki na mwingine mmoja kufikishwa hospitalini. Katika mji wa Tabasamu ulioko katika nyanja za juu kusini Manjata, kuna ajali kubwa imetokea hii leo iliyosababisha pikipiki pamoja na gari kubwa aina ya Fuso na kupelekea dereva wa pikipiki kufariki huku abiria aliyokuwa amepanda kwenye hiyo pikipiki kuwaishwa hospitalini. Ndugu msikilizaji, hii ilikuwa ni habari kamili iliyokuwa imebeba mukhtasari mingi ya habari. Sasa wakati huu ilikuwa ni habari kamili. Baada ya mukhtasari kuisha, ndipo msomaji wa habari aliendelea kwa kusema, sasa ni habari kamili. Tabasamu. Katika mji wa Tabasamu ulioko nyanja za juu kusini Manjata, kuna ajali kubwa imetokea hii leo iliyohusisha pikipiki pamoja na gari kubwa aina ya Fuso na kupelekea dereva wa pikipiki hiyo kufariki papo hapo, huku abiria aliyokuwa amepanda kwenye pikipiki hiyo kuwaishwa hospitali huku akiwa mahututi. Kwa mujibu wa ripoti tuliyoipata kutoka kwa kamanda wa polisi Msigwa Geoffrey Majila, amesema kwamba dereva wa pikipiki huyo ndiye aliyesababisha ajali hiyo kwa kuiacha njia yake na kwenda kuigonga gari aina ya Fuso lenye usajili wa namba 050505 na kupelekea dereva wa pikipiki hiyo kupoteza maisha hapo hapo, huku abiria aliyekuwa amepanda katika chombo hicho cha pikipiki kuwaisha hospitali akiwa hoi taabani. Kupitia ajali hiyo mbaya, mkuu wa mkoa wa Tabasamu Michael Ngurumo amesema yeye akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa amewashauri watumiaji wa vyombo vya moto kutokuendesha vyombo vyao vya moto kwa spidi ili kuepusha ajali wawapo barabarani.
Na kwa taarifa zilizotufikia hivi punde, hata yule abiria aliyekuwa amepanda kwenye hiyo pikipiki na yeye amefariki dakika chache zilizopita akiwa anapokea matibabu katika hospitali ya Muungano katika mji mkuu wa Tabasamu. Kamanda wa polisi amesema abiria huyo alikuwa ni abiria wa kike mwenye umri wa kama miaka 25, 26 au 27. Jina lake kamili bado halijafahamika, ila kupitia picha ambazo zinazoonekana kwenye TV, basi kama kuna mtu yeyote ambaye ni ndugu yake, basi aende katika hospitali hiyo kuchukua mwili wa marehemu. Ndugu msikilizaji, Rozi na yeye amepoteza maisha. Kiukweli taarifa hiyo ilimfanya awe katika hali ya huzuni sana Marijani. Ndugu msikilizaji, baada tu ya taarifa hiyo ya habari kumalizika, ndipo Marijani aliingia katika simanzi na kilio baada ya kusikia kuwa na yule aliyekuwa amepanda katika pikipiki amefariki. Hakuweza kulijua jina lake, lakini sura yake ilionyeshwa katika TV. Hivyo basi Marijani alitambua ukweli kabisa kuwa Siwema, kipenzi chake cha zamani, kipenzi chake cha rohoni, kimekwisha kupoteza maisha. Kwa maana japokuwa Marijani aliamua kumuoa Mwanji na kumuacha Siwema, lakini sio kwa mapenzi yake, bali ni mama yake ndiye aliyetaka afanye hivyo. Marijani anamlilia Siwema. Marijani anamlilia Siwema. Marijani anamlilia Siwema wake. Marijani hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuufuata mwili wa Siwema. Kisha aliufuata mwili wa Siwema huku akiwa na maumivu moyoni mwake. Aliweza kumzika kipenzi chake. Sasa wakati huu Marijani akiwa katika kaburi la mpenzi wake, Marijani anasema kwamba niliota ndoto maishani, lakini inaniuma zaidi baada ya kuona kumbe ndoto niliyoiota haikuwa ndoto, bali ni hadithi mbaya ya kuchukiza pamoja na kuumiza moyo. Siwema, hatimaye leo umelala kaburini katika nyumba yako ya milele. Lakini mimi ninakumbuka kwamba wewe Siwema ulikwenda masomoni, ukasoma vizuri na hatimaye ukawa dokta mkubwa wa kimataifa. Lakini uliporudi baada ya kumaliza masomo yako, ndipo ulivunjika moyo baada ya kunikuta mimi kipenzi chako nikiwa tayari nimekwisha kumuoa mwanamke mwingine. Lakini mbaya zaidi, ukanikuta mimi nikiwa nimemuoa mwanamke mwingine. Basi tangu hapo ulikuwa ukijutia sana Siwema na kuona kama umeyakosa mapenzi yako uliyoyapambania, hata elimu yako pia ukaiona sio chochote wala sio lolote tena. Masikini Siwema wangu, lala Siwema, pumzika kwa amani Siwema. Lakini japokuwa umepotea maishani mwangu Siwema, lakini wewe ni shujaa wa maisha yangu, kwa maana umenifundisha na umenisaidia mimi siku moja nije niifundishe dunia kuwa kama mtu akiyakosa mapenzi ya kweli basi amekosa furaha maishani. Ndo maana kwanza Mungu alianza kwanza kuyaumba mapenzi, na mapenzi yake yalivyotimia hapa duniani hata huko mbinguni, ndipo alitupa chakula cha kila siku, na ndipo alitusamehe dhambi zetu usawa nasi tuwasameavyo waliotukosea. Na kuomba Siwema unisamehe huko ulikokwenda, nisamehe sana.
Ndugu msikilizaji, mpaka kufikia hapa niseme kwamba simulizi yetu iliyokuwa ikiitwa Moyo Umebeba Mengi imefikia mwisho. Siwema amefariki huku moyoni mwake akiwa amebeba mengi. Siwema amefariki huku akiwa hamjui mwanaume kiundani. Yaani ninamaanisha kwamba Siwema amefariki huku akiwa ana umri wa miaka 27, lakini tangu amezaliwa hakuwahi kabisa kushiriki tendo la ndoa na mwanaume yoyote. Kwa wale vijana wangeweza kusema tu hivi, masikini ya Mungu Siwema amekufa na utamu wake.